Mwanantala Update.
Kwa sababu wiki iliyopita tulitangaza kwamba stendi iko tayari ianze kazi. Leo nimekuja hapa na nimeshuhudia kwamba mapokezi ni makubwa sana, ukizingatia kwamba leo ni siku ya kwanza. Unayaona haya mabasi huku nyuma na mengine yako kule nyuma, unaona bodaboda, unaona taxi, unaona VIP inafanya kazi na chakula kinatolewa. Mapokezi ni makubwa sana. Kwa jambo langu la kwanza ni kumpongeza sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wafanyabiashara wote kwa kuwepo hapa mahala kuitikia na kuanza kufaidi matunda ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Hongereni sana. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi. Ninaamini ndani ya wiki mbili tatu zijazo patachangamka sana hapa, na tumejionea wenyewe kwamba stendi pamoja na kwamba imetoa huduma kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wasafiri, lakini kuna vijana wamepata ajira ambao wapo kwenye ajira za usafi, kwenye ajira za chakula, kwenye ajira za kukata tiketi. Tumejionea maeneo yote haya. Yote haya ni utekelezaji wa ahadi zake Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aliahidi kuhamishia serikali makao makuu ya nchi Dodoma, amefanya na anafanya kwa vitendo, na hii ni faida mojawapo ambayo wananchi wa Dodoma na Watanzania mmekwisha anza kufaidi matunda hayo. Na vijana wangu wamesema haya, waliosema ndio ukweli wenyewe, kwamba mnajua ni wapi tunaweza tukatoa shukurani zikapokelewa vizuri zaidi, au sio jamani? Kuna mahala pa kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais, na naamini watu wa Dodoma hamtafanya makosa. Ni mtu wa Mungu anayewapenda na mchapa kazi. Ameleta fedha bilioni 89 hapa Dodoma. Leo tunashuhudia kazi kubwa ambayo imefanywa. Rais wetu oye! Dr. John Pombe Magufuli safi! Hapo vipi? Mmefurahi mkufurahi? Nimepita kwenye maeneo mbalimbali ambapo wananchi wenyewe wanashuhudia ukubwa wa stendi, uzuri wa stendi na uzuri wa huduma. Lakini kubwa sana, nataka niwapongeze wafanyabiashara wote wanaosimamia, wenye viti, niwapongeze sana wasimamizi na wamiliki wa mabasi. Maeneo mengine huwa kuna changamoto, lakini Dodoma wametunga mkono. Hongereni sana wamiliki wa mabasi. Huo moyo mmemuunga mkono JPM wetu. Hongereni sana, inapendeza. Na naamini waliobaki nao watafanya hiyo kazi. Sasa yako mambo ambayo inabidi tuendelee kuyaboresha. Jambo la kwanza, watu wameshaanza kuongezeka. Kwa hiyo taratibu za usimamizi ziendelee kuboreshwa. Naamini mkurugenzi DC mtafanya hicho kitu. Lakini jambo la pili ni lazima sasa kuwe na sehemu za matangazo ambayo tumeliona, lakini kuwe na mbao zile ambazo mtu anaweza kaona akaiona ratiba. Na kwa sababu sasa hizi tuna teknolojia ya karne 21, umesema mwenyewe, lazima tuwe na digital iwekwe na watu waweze kuangalia. Naamini haya yanawezekana. Lakini jambo la tatu ni kuendelea kusimamia kwa juhudi zote kwamba stendi hii iendelee kuwa kama ilivyo leo tunavyoifungua hata miaka 20 ijayo. Kwa maana kwamba tutunze usafi, kila mtu awajibike anapotumia, ajue hiki ni kituo cha mabasi cha makao makuu ya nchi kitakachotumika miaka mingi ijayo. Sawa ndugu zangu, nadhani la msingi. Tutafanya ziara vile vile kwenye soko, tutapanga ratiba tukaangalie, kwa sababu tunayo miradi ya soko, tunayo stendi, tunacho kituo cha maroli kule Nala ambacho nako nimepita jana, nimeona tayari maandalizi yanafanyika, lakini tuna kituo cha mapumziko. Ninachowaomba wana Dodoma, tutumie hizi fursa, na hizi fursa huwezi ukapewa mkononi, lazima we mwenyewe ujitume, uwe mbunifu.
Mwanantala Update.